Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika kijiji cha Elkiushin kilichopo kata ya Olturumeti wilayani ya Arumeru mkoani ARUSHA. Nimekuja kuripoti taarifa ya mzee Letayok. Nimekuja kuripoti taarifa ya mzee Letanyok Daniel. Mzee huyu ana umri wa miaka 68. Amefariki dunia baada ya kujeruhiwa na mtu mmoja ambaye inaelezwa kwamba siku ya tarehe 3 alimkuta akiwa na mkewe ndani. Inaeleza kwamba mara nyingi mzee huyo alikuwa akiwasiliana na huyu ambaye inaelezwa kwamba ni mke wa mtu. Mwisho wa siku mwanaume huyo akaweka mtego na kumkaribisha mzee huyo aende nyumbani kwake, lakini mke huyo akaandaa chakula, lakini akaandaa mazingira ya kumtia mtegoni mzee huyo ambaye baadaye mumeo alikuja na kuanza kumshambulia sehemu mbalimbali za mwili wake ambako ilimpelekea kifo. Inaelezwa kwamba mzee huyo hana tabia hiyo, lakini huenda ilitumika kama aina tu ya kumvuta ili kutimiza adhima ya kile ambacho muuaji alikuwa anakihitaji. Tumezungumza na wazee wa mila, lakini vile vile tumezungumza na familia wakieleza kwamba tukio hili linahuzunisha licha ya kwamba kwa sababu tayari mzee Daniel Letanyok ni marehemu, hawezi kujitetea tena, lakini huenda angekuwepo angeweza kueleza zaidi kile ambacho kimemsibu, lakini kwa sababu hayupo, kila mtu anaweza akazungumza la kwake ambalo analiona. Mpaka sasa muuaji huyo tayari ameshatiwa nguvuni kwa tuhuma hizo ambazo amezifanya, lakini vile vile sheria nyingine zinachukuliwa. Familia imesema watamzika mzee Letanyok siku ya Alhamisi, ambapo upelelezi wa kipolisi na taarifa mbalimbali za kipolisi zitakapotolewa basi wataendelea na taratibu nyingine, lakini kwa sasa msiba uko hapa maeneo ya Elkiushin katika kata ya Olturmet.
Naitwa Samuel Meshaki, ni mkazi wa Elkiushini. Mnamo tarehe 3 majira ya saa 3 usiku nilipigiwa simu, nilikuwa nimeshalala, na bwana mmoja anaitwa Melubo Peter. Akaniambia njoo hapa nyumbani kwangu, kuna ndugu yenu nimemfumania ndani kwangu. Nikamuuliza nani, akanitajia jina la babangu mdogo anaitwa Lotanywa Daniel. Nafsi nikachukua jukumu la kuamka na kuelekea kwenye tukio, nikakuta amempiga baba yangu mdogo sehemu za kichwa, amempiga, amempasua kichwani, mikono huku inavuja damu, miguuni inavuja damu, amemkalisha hapo chini sakafuni kwenye kitanda. Basi mimi nikamuuliza, sasa umeniita tayari umeshafanya tukio kama hili, sasa ni mimi nitakupa msaada gani? Alichonijibu ni waite wazee wakubwa wa boma waweze kwenda kuzungumza naye. Basi mimi jukumu nililochukua kwa hapo kwa muda huo, nikampigia simu kaka yangu mkubwa ndugu Ombeni, nikamwambia wataarifu watu bomani. Akampigia baba mdogo wangu akamwambia huyu naye aje kwenye tukio ahakikishe kama ni kweli hiyo tukio lipo. Akachukua jukumu la kuja hapo kwenye tukio na akakuta baba mdogo yuko hapo chini ameumia, yuko kwenye hali mbaya kabisa na damu zinavuja. Baadaye tukakaa hapo kidogo na yeye balozi akafika. Balozi ndo baada ya kufika akawasiliana na mzee mkubwa wa bomani, akamwambia wewe kama kiongozi wa serikali mruhusu huyo mtu aondolewe eneo hilo aende kwenye matibabu. Basi kutoka kwa hiyo saa hizo zilikuwa inaelekea majira ya saa 5, saa 6, tukatafuta usafiri wa gari, tukamchukua mgonjwa kutoka hapo tukaelekea polisi, tukachukua PF3 tukampeleka hospitali ya Olturumeti, wakampokea, wakaanza kumfanyia huduma, wakamtundikia drip, wakamchoma na dawa za maumivu. Nikamwacha kijana wake aitwaye Justin. Imefika majira ya saa 10 saa alfajiri, tukamwacha aendelee kumwangalia mzee. Mimi nikarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani asubuhi, nikawasiliana na kijana, akaniambia baba ndo Fanyiwa matibabu, kuna mgonjwa yuko akitoka naye ataingia kushona zile majeraha. Nikakaa kama masaa mawili, ilipofika kwenye saa 5 akanipigia simu akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko Ngaramtoni ila ndo nataka kupandisha hospitalini. Akaniambia lakini baba hayupo, ameshafariki. Nikamuuliza kweli unachosema ni kweli? Akaniambia ndio, mimi siwezi kukudanganya, baba amefariki. Sasa mimi hapo hatua niliyochukua kwa muda huo, nilikuwa maeneo ya Ngaramtoni, nikaingia kituo cha polisi, nikaenda kutoa maelezo, mgonjwa niliyomleta jana amefariki. Baada ya hapo mimi nilikata arabi muda huo huo na kuchukua jukumu la kumtafuta mtuhumiwa kwa wakati huo huo, na nikafanikiwa kumkamata na kumpeleka ndani. Baada ya kumkamata ndo nikaja kutoa taarifa huku nyumbani, tukaendelea na mambo mengine.
Baba mdogo wako ana umri wa miaka mingapi?
Na miaka 68.
Yule aliyefanya ile tukio la kumpiga baba mdogo wako, wakati mnamhoji alisema sababu hasa ya kumpiga ni nini?
Sababu tuliomuuliza alisema amemfumania mke wake, amemfumania ndani kwake akiwa na mke wake. Ila katika maelezo yake tukamuuliza hili jambo, akasema hili jambo mke wake alikuwa akimuuliza kwamba baba mdogo huwa anamsumbua mke wake ni kama miezi miwili nyuma. Sasa wakamwambia basi wewe wasiliana na huyo mzee, muite aje ndani, halafu mimi nipo jirani, atakapoingia ndani wewe mpe chakula, akishakula mimi nitakuwa hapo nje na nawasikiliza. Baada ya mzee kula chakula akamaliza, na hii sasa ndo mazungumzo yale yakaendelea. Nasikia mzee baba mdogo yeye akavua nguo akapanda kitandani. Sasa baada ya kupanda kitandani, sasa mume wake naye akaingia ndani, ugomvi ukaanza hapo wa kupigana. Sasa nadhani katika naye kulikuwa anajitetea kutoka nje, nadhani yule sijajua silaha aliyotumia, wakaanza kumpiga na kumjeruhi sehemu za mwili wake mbalimbali.
Kwa hiyo mtuhumiwa ndiye aliyekupigia simu wewe?
Ndio, mtuhumiwa ndo amenipigia simu.
Kwa hiyo inaonekana ni mtego uliotengenezwa.
Ndio, ni mtego ulitengenezwa. Ndio.
Na mke wake ulifanikiwa kumuona?
Kwa sura sikumuona. Hapana, maana
Na aliyeua na umri gani kwa kukadiria?
nahisi kwenye miaka 40 na ndio.
Polisi wanasemaje?
Polisi wao walituambia kwanza kabla ya mazishi, baada ya tukishapanga mazishi tuende kituoni tukaandike maelezo, na hata leo tumetoka asubuhi kule kutoa maelezo, tukaeleza maelezo namna ile tukio lilivyokuwa, na wakatuambia siku moja kabla ya mazishi wazee wakubwa wa boma waende wakafanye uchunguzi na polisi kwenye mwili wa baba yetu mdogo. Alafu baada ya mazishi sheria nadhani serikali ndo itaendelea na hiyo jambo.
Ulivyomuona baba mdogo wako akiwa pale ndani, aliumizwa hasa sehemu gani?
Kichwa ilikuwa inavuja damu hapa kabisa, na taya hizi zimevunjwa, hizi zote zilikuwa zimevimba, mkono hapa huku hizi zote zimevimba, mguu hapa damu zinatoka. Ndio.
Kwa hiyo inaonekana alipigwa na vitu vizito au vitu vyenye ncha kali.
Yaani inaonekana kuna vitu vizito alikuwa anatumia kumpiga, maana mara mimi kufika kuna rungu nilikuta hapo chini, hiyo rungu inaye damu nimekuta hapo chini, ndo nahisi alikuwa anampiga nayo. Mimi wakati wa kufika kwenye tukio nimemkuta amevaa bukta na shati ya blue bahari. Mwanamke ametoka yuko kwenye nyumba nyingine kwa pembeni, hakuwa ndani. Na yeye alikuwa tu na huyo kijana anayempiga. Ila mke sikumkuta kwenye chumba, anasema yuko huko, kuna chumba kingine pembeni.
Walikuwa wawili pekee.
Ndio. Kwa sababu hata mimi nilimuuliza, sasa kwa kuwa umenipigia simu, mimi nilijua umepiga simu labda bado hujafanya tukio ndo tuje tujue ta kufanya, lakini umetupigia simu baada ya kumuumiza mtu kiasi hichi, na maana hatuna hati. Nikamwambia mimi sina cha kusema kwa sasa hivi, maana huyu mtu yuko kwenye hali mbaya, tunaomba tumpeleke hospitalini, alafu mambo mengine yataendelea. Akaendelea kung'ang'ania, anamzuia mtu asitoke pale mpaka wazee wa ukoo wafike.
Wakati huo baba mdogo wako alikuwa anaweza kuongea au alikuwa hawezi kabisa?
Anaongea, ila kadri anavyoongea alikuwa hali inazidi kuwa mbaya, kuwa mbaya. Ndio.
Kwa hiyo alishikilia msimamo kwamba hatoki mtu hapa.
Mpaka viongozi ndio baadaye balozi alivyokuja akaruhusu sasa mzee apelekwe hospitalini. Baada ya kusema ni kiongozi wa serikali, anachukua jukumu la kumtoa mtu huyu na kupelekwa hospitalini.
Ukiwa kama mtoto wa marehemu, unaomba nini mamlaka husika, polisi na serikali?
Ikiwa kwa sababu ameshamtoa, ameshatufanya sasa tumekuwa pungufu ndani ya boma, baba yetu mdogo tena hayupo. Mimi naomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa mtuhumiwa tayari yupo ndani, mimi naamini serikali na yenyewe itaweza sasa kuchukua hatua yake na kutenda haki.
Kwa majina mimi naitwa Ombeni Emmanuel, ni mkazi wa hapa hapa Kiushini. Yule mzee aliyopigwa ni baba yangu mdogo. Nilikuwa nyumbani nimelala, nadhani ni kitu kama saa 5 kuelekea saa 6. Huyu bwana mdogo wangu Samu kanipigia simu. Alivyonipigia simu akaniambia, mzee, kuna tatizo limetokea madukani Kiushini. Nikamwambia tatizo gani? Kwanza mimi mwenyewe nikashtuka sana. Akaniambia mzee wetu Lotanywa Daniel amefumaniwa. Nikamwambia kwa nani? Akaniambia ni kwa kijana mmoja anajitaga kwa jina lake mimi ninayemfahamu anaitwa Miners. Akaniambia basi, nikamwambia mimi basi ngoja nimwamshe baba na mama niwaeleze ili nisiende tu kichwa kichwa kwenye tukio. Nikamwamsha baba na mama nikawaeleza. Nilivyowaeleza akaniambia basi wapigie wa baba zako wengine wadogo simu ili waeleze. Bahati mbaya sikuwa na simu ya baba mdogo. Nikamwambia huyu bwana mdogo Samu nitumie namba ya baba mdogo Christopher. Akanitumia. Nikampigia baba mdogo Christopher simu, akapokea. Nikamueleza hali halisi. Akaniambia basi kama kuna tukio kama hilo, we nenda pale mpaka kwenye tukio ukute tukio linaendeleaje. Nikafika kwenye tukio nikamkuta kweli baba mdogo yuko hapo chini, kwa sababu hii chumba alioko huyu bwana sio chumba na sebule, ni kachumba tu ambaye kitanda kiko hapa hapo na viti viko hapa hapo. Nikamwangalia mzee, ni kweli ni yeye amekaa hapo chini. Kwanza amelala kwa mgongo, anavuja damu kila mahali, damu inavuja mguu wa nadhani ni wa kulia, nyingine ni mkono wa kushoto, nyingine ni hapa kwenye kichwa. Basi nikamuuliza yule bwana, sasa umeshampiga mzee, sasa unatuitia nini sasa? Tuje tumchukue marehemu au? Akasema hapana. Kwanza mimi sikuwa na wahitaji nyie kwa sababu nyie sio wazee wa boma. Ningependa labda wazee wa boma wakubwa ndio wangekuwepo ili waone hii tukio, kwa sababu nimemfumania huyu bwana. Nikamwambia sasa, kwa nini umefanya hivi? Sheria ya serikali ya Tanzania hairuhusu kumuumiza mtu hivi. Akaniambia hapana, huyu mzee nilishamuonya sana ndani ya miezi miwili kwamba asiache kufatafata mke wangu. Mara kidogo tena anabadilisha maneno, akasema huyu mzee ni rafiki yangu, anakujaga hapa anakula, nimeshamruhusu kabisa mke wangu awe anampa chakula. Nikamwambia sasa kama ni rafiki yako na umemruhusu awe anakula chakula na umemkuta labda kwamba anamfuata mke wako, si ungemuonya basi mzee kwamba bana wewe sio rafiki mzuri. Ungemuonya tu bana, wewe sio rafiki mzuri, wewe jikatae na mimi. Akasema hapana, ni hii kitu nimeamua kufanya hivi kwa sababu gani? Nishamuonya sana. Ambia lakini haikupendeza ufanye hivi. Kidogo huyo balozi alikuwepo pale, sababu mimi nimemkuta balozi na vijana wengine. Kuna vijana walikuwepo pale ambayo pia mmoja wapo ametusaidia kumpeleka huyo mzee hospitalini. Basi huyo balozi akaongea naye, akamwambia basi kwa vile mimi nimekuja kama balozi, tumruhusu huyu bwana tumpeleke hospitalini. Basi akaturuhusu, sababu alikuwa anakataa, sababu anataka wazee wakubwa wa ukoo.
Basi akaturuhusu pale, tukampeleka mzee mpaka polisi. Tukafika polisi, tukakata PO3, tukatoka pale tukaenda mpaka hospitali ya Olturumet. Tukapokelewa pale, mzee akawa anapata matibabu ya kwanza, akapata drip ya maji. Basi yule dokta ambaye alikuwepo pale akatuambia basi inabidi mmoja abaki akae na mzee.
Hapo ni majira ya saa ngapi?
Nadhani kama saa 7 sasa, saa hiyo saa 7 inaelekea saa 8.
Kwa tukio tangu litokea saa 3, saa 4 mpaka saa 7.
Yaani nadhani hili tukio limetokea muda, lakini sasa kwa vile huyu bwana aliyofanya hili tukio hana namba zetu, ilibidi sasa yeye nadhani alitafuta tafuta watu ambao wana wenye namba zetu. Kwa hiyo mpaka tufike kwenye tukio mzee ameshaumia muda mrefu sana.
Kwa hiyo inawezekana angewaishwa, labda ingewezekana angepona.
Nadhani angewaishwa watu hospitalini labda angepona, sijui, lakini sababu ni mipango ya Mungu.
Nafikiri ni kwa nini sasa alikuwa anazuia kupelekwa hospitalini kwa mzee?
Hilo kwa kweli sijajua, kwa sababu kijaribu kuangalia huyu bwana na ule mzee ni marafiki sana. Hata mimi nikipitaga pale mara nyingi nawaona wanakaa. Ule mzee anaye kibanda pale eti barabarani. Nadhani kuna kibanda kabla hujafika darajani kuna kibanda kiko upande wa kulia kama unapanda.
Anauza nini?
Yule mzee alikuwa ana cherehani pale, anashona nguo. Kuna kipindi ya nyuma alikuwa anatengeneza kitimoto pale.
Kwa ni watu ambao walikuwa wanafahamiana kabisa.
Wanafahamiana kabisa, ni mabesti haswa.
Na ni kweli ulikuwa ni mtego yeye na mke wake.
Kwa hilo kwa kweli sina udhibitisho yoyote. Sababu mimi nilivyoenda kwenye tukio niliokuta ni hilo hilo.
Na mzee hakuonyesha hata kujutia kwamba alichokifanya ni kibaya yule aliyeua.
Yule aliyoua kwa muda huo kwa kweli hajaonyesha kitendo chochote cha kushtuka kwamba huyu mzee angeweza kufariki. Hapana, aliona tu hicho kipigo aliyompiga mzee ni cha kawaida. Sababu kuna muda hata fulani mimi saa hiyo nadhani ni kwenye saa 4 saa 5 nilikuwa nafanya kazi hapo TPRI kibarua. Sijui nani kampa namba zangu, sababu hanaga namba zangu na mimi sina namba zake. Akanipigia, nikamwambia we nani? Akaniambia mimi Maina. Nikamwambia vipi? Safi. Vipi jana mmemfikisha mzee hospitalini vizuri? Nikamwambia yeye tumemfikisha, lakini nadhani hali yake sio nzuri sana, lakini yuko sawa. Basi akaniambia hamna noma. Saa hiyo anaponipigia simu mimi tayari nishapata taarifa kwamba mzee hayupo.
Kwa ni njia ya kumtega ili amkamate.
Ndio maana yake. Sababu ningemwambia sasa mzee kwamba amefariki, si angetoroka?
Baba yako mdogo, licha ya yote haya, anasifika katika hicho ambacho alimtuhumu nacho kwamba alikuwa anataka mke wa mtu.
Yule ni binadamu. Sawa. Siwezi kumtuhumu kwamba anaweza akawa anahusika au hahusiki.
Na historia za nyuma labda ashai kupata tuhuma kama hizo za kwamba ana tabia ya kufuata wake za watu.
Sidhani, mimi si kwa historia zake. Sana sana historia ya huyo mzee ni enzi yake ni mkorofi tu. Lakini mimi kama mimi kijana wake, mtoto wake, sijawahi pata historia kwamba labda ni amewahi fumaniwa au ni mbakaji. Hapana.
Huyo Maina anafanya maisha gani mjini?
Huyo Maina mimi ninavyomuonaga anapasuaga mawe hapo korongoni, haya mawe makubwa. Sababu mimi mwenyewe nakuaga nafanya kazi hapo hapo korongoni, napasuaga kokoto hizi concrete. Lakini yeye sio anapasua concrete, yeye anapasuaga mawe yale makubwa ya kupanga kwenye nani, kwenye msingi wa nyumba.
Kwa jina langu mimi naitwa Rafael Daniel Sumlei. Mimi ni ndugu wa marehemu huyo aliyeuawa. Taarifa hizi nimezipokea nikiwa Nduruma, ndio nakoishi. Nikapigiwa simu nikaambiwa kwamba ndugu yako fulani ambaye anaitwa Lotanywaki amefariki. Nikamuuliza Aliyenipigia simu kilichomuua nini, nikaambiwa ameshambuliwa na kijana mmoja kwa kumpiga na vitu kizito na kumuumiza sehemu mbalimbali za mwili wake. Ndio basi nikajiandaa na mimi kuja kwenye msiba, ndio jinsi nilivyo unavyoniona hapa.
Ninyi kama familia na boma mmepokeaje tukio hili na hiki kilichofanyika?
Kwa kweli tumepokea kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu ni ndugu, tulikuwa bado tunamtegemea huyu ndugu kama familia, na jinsi unavyoona hapa sasa ni kwamba mji umekuwa mpweke, kwa sababu mtu akisha kufa ni kwamba upweke unazidi kushaimiri kwenye familia aliyoiacha nyuma. Ndio. Kwa hiyo limetuhuzunisha kwa kweli kama familia sana. Ndio.
Baada ya uchunguzi wa polisi, labda mmeamua kuzika lini?
Ukweli wa mazishi ninavyosikia taarifa zilizokwisha kutengenezwa hapa ni siku ya Alhamisi ndio mazishi yanafanyika. Ndio.
Labda mzee mwenyewe alikuwa ni mtu namna gani, sifa zake wakati wa uhai wake?
Kwa kweli huyu marehemu sio mshari wa kuwa na tabia kama hii ya kusema kufumania fumania au kuwafuatafuata wake za watu. Mimi nimekuja kusikia hii taarifa ndio ya kwanza mimi toka nimjue huyu bwana. Nimeshakaa naye hapa sana, nimekaa naye Nairobi akifanya shughuli zake kule. Alikuwa pale Nairobi, tulikuwa naye kwenye sehemu moja pale inaitwa OTC station ya mabasi yale ya zamani, alikuwa inaitwa OTC zile. Alikuwa na mgawa pale anatengeneza kahawa jioni kama saa hizi mpaka kwenye saa 6 7 za usiku anauza kahawa pale, na vinywaji vingine kama chai, vitafunio kama chapati, mikate. Kwa hiyo sijawahi kumsikia hata huko nchi ya nje ya hapa Tanzania akiwa amekuwa na tabia za namna hii, kwa sababu asingeweza basi kurudi nyumbani salama kama angekuwa ni mtu mwenye tabia za aina hii. Mimi nadhani hiki kitu hata kwa taarifa za siri siri hapa chini chini nimesikia huu ni mtego ulikuwa umetegwa kati ya huyu bwana na huyu mke wake, hii ili wa kummaliza huyu bwana. Ndio.
Kwa sio kwamba ni kweli labda alikuwa,
Sio kweli, huu ni mtego. Nimesikia kabisa watu hapa wanaojua ishu za huku nyuma wakisema kwamba huu ni mtego ulishoandaliwa na akiwepo huyo mke wa huyo bwana ndiye aliandaa huu mtego na huyo bwana wake. Ndio.
labda hata kama ni kweli ilikuwa hivyo, alipaswa afanye nini tofauti na kuua?
Wajua, kusema la ukweli, ugoni au kumfumania mtu na mke wake ipo kila sehemu, kila kona. Nadhani hata nyinyi wenyewe mnasikia tu kwenye vyombo vya habari kwamba vinatokea hapa na pale, lakini sio kuchukua sheria ya kumkatisha mtu hai. Kuna namna ya kumkamata na kuweka udhibitisho, na kuna hata vipimo vya hospitali kwenda kumpima yule mwanamke au yeye mwenyewe, na ikajulikana kweli ni ukweli, na akachukuliwa hatua za sheria ya nchi jinsi ilivyo, na akahukumiwa na akaadhibiwa tu na sheria za nchi jinsi ilivyo kutokana na kitendo alichofanya, sio kuchukua hatua za kummaliza uhai na kumshambulia na vitu kama vile alivyotumia. Ndio.
Ninyi kama boma sasa kauli yenu ni ipi baada ya tukio hili?
Sisi kama boma nadhani hili swala litakuwa ni mapema sana kulitolea uamuzi wake. Nadhani kutakuwepo na ufuatiliaji kwa familia kwanza, akiwepo kama huyu mzee wa ukoo hapa, mzee ambaye ni Laigwanani. Nadhani boma linaweza likakaa hapa nyuma baadaye kutengeneza taratibu na uhusiano wa ile boma, wazazi wa ule mtu aliyemshambulia marehemu na kumuua. Nadhani kuna namna zitafuatiliwa, ikiwepo tena hii habari ya serikali kwamba huyu mtu ameshakamatwa, yuko kwenye vyombo vya dola mpaka hivi sasa.
Mr. Sumlei. Huyu baba ni ndugu wangu, wakati inatakiwa sisi unachukia wakati mshafariki, maana wale watu ingekuwa una mali wa watu ikamshtaki, lakini bahati mbaya hajaja kusema labda una moja mbili tatu, hajasema, hajakwambia kwamba umefanya nini au umefanya kama mtu mshagombana na mtu singejua mimi, lakini unachukia wakati mshafariki. Ndio kitaa wale watu wakija, unajua kimila unafanya kitu kama unatakiwa huku na huku waende sambamba na wale watu, lakini bado hawajamuona mimi vikipokeana. Lakini bahati mbaya ni siku yoyote ikija utapokeana tu, lakini kabla hajaja sisi usifate, wacha mtu akae mpaka watu akachukia kwamba Wale watu wake wameshaharibu na sisi. Kwa hiyo ndio hivyo sasa mimi najua. Ikija kuombana msamaha, unajua kimila tunafanya 1 2 3 kwa sababu unapokeana. Akasema labda sisi imefanya hii moja kwa sababu ilikuwa bahati mbaya, akaingia bahati mbaya kwa mfanya makusudi, inaonekana kwamba mnafanya makusudi, lakini bado na hajamuona wale watu wa boma ile. Ingekuwa mshakuja nafuu, lakini bado hajajua kwamba ni nani fulani kwa mpika wa jamaa zetu.
Labda wewe ukiwa kama kiongozi wa kimila ushapata malalamiko ya nyuma kuhusiana na mzee?
Kwa huu umeshafariki? Hajapata kabisa kwamba huu umefanya nini 1 2 3, haja kuona kabisa, wala hajapata mtu umeshashtaki. Mbona tu nisaidie paka mtu wale wakaonekana boma. Sisi naomba tu serikali kasaidia sisi paka ukaonekana ile boma mshaua mtu. Maana ikisema baada akija ikaongea naye, basi unaweza kufanya kama zile mambo ya kimila.
Naitwa Justin Lotanyaki Daniel Mole. Mimi kama mimi nilipigiwa, nilifuatwa hapa nyumbani. Mimi nakaaga hapa mwenyewe hapa hivi. Mzee wangu anafanya biashara kule, anakaa kule. Ndio nikafuatwa saa 6. Nikaambiwa mzee wako amepigwa. Ndio nikatoka hapa. Nikamfuata mzee pale, nikakuta kweli mzee amepigwa na ameumia sana. Mimi nilichokuwa tunamuomba pale yule jamaa, nilikuwa namwambia tunaomba tu mpeleke mzee hospitalini, alafu mengine tutajua. Kaona anagoma goma, ndo mzee kama hata ilikuwa ni kupona kwa ule muda mpaka kumfikisha hospitalini kwa ule muda. Nilikuwa nimechelewa kweli, nikafika pale hospitalini akapewa dawa, nikakaa naye, ndo muda saa 3 hivi mzee ndo akafariki.
Sasa baba ameondoka, nafikiri ninyi kama familia mtabakije sasa na mipengo kubwa limeondoka katika hili.
Sijui sasa mimi itakuwaje. Sema tutakaa tu hivyo hivyo, sasa tutafanyaje sasa, na ndio hivyo imeshatokea.
Inaumiza kiasi gani?
Sasa inatuumiza sana kwa sababu ni mzee wetu, tulikuwa tunamtegemea yeye. Kwa hiyo ndio hivyo bwana.
Ushasikia fununu zote za baba kutuhumiwa katika hilo?
Kutuhumiwa kuhusu kama ashafanyaga vitu kama hivyo, hapana. Mzee wangu alikuwa na tabia kama hizo. Mzee wangu kwanza alikuwa anapenda kutafuta, yaani kufanya mambo yake tu, maisha yake yaende. Mzee wangu hajaifanya vitu kama hivyo kabisa. Na haijawahi tokea na sijawahi sikia tokea nizaliwe.
Naomba ni serikali na mamlaka husika.
Mimi naomba tu nisaidie tuweze kumhifadhi mzee wetu.
Baba ameacha watoto wadogo kabisa.
Sio wadogo sana, dada zangu mimi ndo wa kiume wa kwanza. Yaani mimi ni wa mwisho wa nne.
Wa mwisho ana umri gani?
Wa mwisho ana miaka 17.